Let's shift gears to the county of Turkana and focus on how refugees and the host community in Kakuma are using sports to promote cohesion and integration at the refugee camp. At the United Nations UNHCR Kakuma camp, with over 300,000 refugees and asylum seekers, locals and refugees interact well despite their diverse cultural differences. Elvis Kosgei with that story.
Community in Kakuma in the county of Turkana to integrate well with refugees who have fled their country in search of peace. Refugees from over 20 nationalities have formed local football teams, both for men and women, as initiative for integration and interaction.
Nafanya maplayer wa girls wote tuonekane wote tuko kitu kimoja, haina ubaguzi, na pia inasaidia wasichana kuepukana na mambo mengi, kwa sababu kuna mambo mengi ya wasichana wanakuwa wanapoteza maisha kwa haraka, lakini akipitia kwa tizi, nikimweka kwa uwanja nikimfanyia practice, anakuwa anachoka, akirudi nyumbani ni kuoga, akikula chakula analala.
Zamani ilikuwa na ugumu kusema usahau kile ambacho kilikutokea nyumbani kwa sababu uhusiano ulikuwa mdogo sana, so kulikuwa tu vita tu hapa na pale kati yetu sisi na host. Lakini baada ya wao kuelewa pia kwamba na sisi ni binadamu, tuna haki ya kuishi kama wao, tuna haki ya kuingiliana, so kukawa kwamba na urafiki wa karibu sana, tunacheza pamoja, tunatembeleana, tuna urafiki wa karibu, so ikatufanya kwamba tujihisi hapa tuko nyumbani.
The team's coach Kudra Abdul and Abiba Ramadan are among the refugees. Sports has also been significant to help young refugees and push for peaceful coexistence, as enhance the capacity of refugees and asylum seekers to cope with the past while looking forward to the future.
Shirikisha na mambo ya pombe, mimba za mapema, yani kuepukana na mambo mabaya mabaya mengi tu, na ndio maana nikaamua kusimama juu kuwasaidia wasichana wengi wasipoteze maisha kupitia mchezo sport. Na sport pia inasababisha mambo mengi kwa dunia pia.
Ambacho kilikutaniwa toka kitambo ilikuwa kwamba host na refugee wanaishi kama ndugu, wanaishi kama family, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinawakutanisha pamoja. Wanafanya biashara pamoja, au wanaleta biashara yao huku, wananunuliwa na marefugee. Pia marefugee wanatoa biashara yao kambi, wanapeleka kwa host. Hivyo ndo watu wanaishi.
According to the Human Rights Watchdog, the sports initiative is a game changer in enhancing better relationships between refugees and the host community.
Pia tume imetumia hii nafasi ya kuelimisha jamii umuhimu wa kuishi kwa amani katika region hii kati ya wenyeji na wale ambao tunaita kwa kimombo refugees ama wakimbizi.
Can number rights over rights, whether it's a refugee or a host. So in that we have really embraced rights in terms of education, in terms of faith, in terms of religion. We have really disseminated, and it's now everybody to enjoy his rights, and in case he or she is breached, it is them to share with relevant government agencies for him or her to be supported.
The initiative has also helped to fight social vices such as drug abuse and teenage pregnancies among girls. Elvis Kosgei, KTN News.
The Kenya Revenue Authority hits the 1 trillion mark.